Na niseme wazi tu kwamba wala sitaki kuzunguka kwamba haya mashindano tunatarajia kwamba tuyafanye katika kipindi hiki tulichofanya. Sana sana inaweza ikarudi nyuma wiki moja, ikaongezeka mbele wiki moja kutokana na logistic ambazo zitaturuhusu kuangalia na fainali, lakini hatuna kipindi kingine. Tusipofanya kipindi hiki, ina maana haya mashindano tutangaze tu kwamba tumeyaondoa kwenye zoni yetu, lakini mashindano muhimu sana. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuzishukuru timu zote na kuzipongeza zilizoweza kushiriki. Kama alivyozungumza CEO wa CECAFA kwamba timu zote zilikuwa ni timu bora na zimeonyesha ushindani mkubwa, na kutokana na ufinyu wa bajeti tulienda moja kwa moja kutoka kwenye group stage kwenda kwenye hatua ya nusu finali, lakini tulisema lazima tuanze. Next year, next season tutafanya utaratibu angalau tuende kwenye robo finali, halafu tuende kwenye semi final. Ili tuweze, tutaangalia kumechi muda ambao tutakuwa nao na muda ambao tunatakiwa tuweze, kwa sababu kama mnavyojua sisi mwezi ujao mwanzoni tu tunaanza mashindano yetu ya ngao ya jamii, kwa maana ya msimu wetu tunaofungua mwezi wa 8 mwanzoni. Lakini pia kama mnavyoona ratiba zimetoka, wale wote wanaanza preliminary rounds wataanza kuanzia tarehe 16 mwezi Agosti. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi mwafaka. Mimi ni washukuru wadhamini wetu pamoja na kuna wale ambao pia wametusaidia kuweza kumpa mchezaji bora kwenye hatua zilizofika za mwisho wa mashindano haya. Wamekuwa wanawazadia wachezaji bora wa kila mechi. Kile chuo cha afya wamesema Ilala Campus, ni washukuru, lakini pia nao tunawaingiza katika grupu la watu ambao wametusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaleta chachu na tunaboresha mashindano haya. Kama alivyozungumza, kesho tunakwenda kwenye michezo ya nusu finali. Hii itachezwa Ijumaa, kuna utakao Ijumaa kesho, kuna utakao chezwa mchana na mwingine utachezwa jioni. Lakini Jumapili itakuwa ni finali. Na finali tushatangaziwa itafanyika wapi na wapi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa Kinondoni Municipal Council kwa kupitia timu yao ya KMC kwa ajili ya uwanja wao tumeutumia na umetusaidia pia kupunguza muda wa yale mashindano, lakini kufanya pia mashindano tuende nayo kwa urahisi zaidi. Ni matarajio yetu kwamba next time tutakuwa na sehemu nyingi tu kwa hapa Dar es Salaam. Kama ikitokea tutafanya mashindano Dar es Salaam hapa, tutakuwa na sehemu nyingi tu za kuweza kufanya mashindano hayo ambayo tunaweza tukahost zaidi hata ya grupu tatu na tukamaliza kwa muda mfupi kama ambavyo tumepanga. Mimi niwashukuru, lakini nipende kuwaambia Watanzania na watu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana ya eneo la CECAFA, kwamba haya mashindano dhamira yetu ni kufanya yawe makubwa zaidi, na tumeanza mwaka huu. Tutakuwa na mazungumzo na wadhamini wetu tulioshirikiana nao mwaka huu kuhakikisha kwamba tunawaboresha zaidi mwakani ili yaweze kuwa makubwa zaidi na yale matarajio yetu yatafikiwa. Na tunachukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba itakuwa ni kipindi hiki. Kwa hiyo yoyote ambaye ana nia njema na mashindano haya, wote ambao watapata uwakilishi wa nchi zao wajue kabisa kwamba yatakuwa yanachezwa kipindi hiki na tutakuwa tumeyaweka kwenye kalenda. Na kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho tayari tumefanya provision ya mashindano hayo kwenye kalenda inayokuja, na tutakapotoa kalenda tutakuwa tumeionyesha moja kwa moja, lakini na nchi nyingine zote tumeziambia hivyo, pamoja na wenzetu wa Ethiopia ambao kalenda yao iko tofauti, wanajitahidi kwamba wataifanya iwe sawa sawa na nchi nyingine ili ziweze kushiriki. Otherwise niwashukuru, niwapongeze, lakini niwaombe bado tuendelee kushirikiana na nyinyi kwa ajili ya kuhamasisha na kukuza mchezo wetu pendwa huu ambao unapendwa na asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo ya CECAFA, lakini na nchi nyingine za jirani. Kama unavyoona tuko na mabingwa wa Zambia pia, na tulitegemea tuwe na mabingwa wa Malawi. Kumetokea kifo cha kiongozi wao, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini pia na wenzetu wa Kongo tumetokea na vitu viwili vitatu ambavyo vimesababisha changamoto wasiweze kushiriki. Niwashukuru sana.
Niwakaribishe kama kuna ambaye wana swali, lakini pia kwa maana ya CEO wangu au mwenyekiti wa mashindano wa CECAFA kama atakuwa na jambo la kuongezea basi niwakaribishe.
Mr. Mugoi, anything from your side?
Nadhani president wa CECAFA, kwanza nakushukuru president. Sisi kwa maana ya
Hajaondoka, lakini kawaida Kagame ni patron wetu na yeye amekuwa anatoa prize money kwenye mashindano haya, lakini tusingempata Dar Port, kwa maana Tanzania Port Authority, ina maana tusingeweza kuyafanya haya mashindano, hata kutoa hiyo zawadi yake tusingeweza kuitoa kwa sababu mashindano yasingefanyika. Tuwashukuru TPA na tumeunganisha kuwapa heshima wote, na hamna jambo jingine lolote zaidi. Tunawaheshimu na tunawapongeza kwa kutusaidia.
Rais wa TFF. Umezungumza kwamba kadiri.
Please, when you ask, you speak a bit louder so that everybody can hear.
Okay, sawa. Kwa majina naitwa Isike Fredi, ni mwandishi kutoka Power Media. Swali langu laelekea kwa rais wa CECAFA, lakini pia rais wa TFF, ndugu Wallace Karia. Kwenye mazungumzo yako umesema mpango ni kwamba mashindano yaende mbali zaidi, tu na hatua za robo finali, nusu finali na kuendelea hapo mbele. Lakini umetaja pia kuna baadhi ya nchi ambazo wawakilishi wake kwa bahati mbaya au nzuri hawajafanikiwa kufika. Malawi umewataja, Kongo. Ndio. Nataka tuje kwenye hii swala la baadhi ya timu ambazo zinatoka Tanzania. Nikitumia mfano Azam, Simba pamoja na Yanga. Kuna nafasi unaiona kwamba baada huko mbele kwa kuongeza ladha na ushindani hizi timu zitakuwa zinapatikana kutokana na inaonekana ratiba zao mara nyingi baada ya ligi tu wao wanakuwa na ratiba za kuelekea kwenye pre-season. Ni namna gani mnatazama hili?
Mimi ni rais wa CECAFA na mashindano ni ya CECAFA, na tunaposimama hapa tunazungumzia CECAFA.
Na ndio.
Sisi haya mashindano yako wazi kwa mabingwa wa nchi za CECAFA. Kunakuwa na nafasi inatoka kwa mdhamini, nafasi inatoka kwa host. Sasa tusizungumzie hayo, na wala sipendi kutaka kumlaumu mtu kwa sababu tumesema kwamba haya mashindano yalikuwa kama vile hayajafanyika miaka miwili. Kwa hiyo hata sisi wenyewe mpaka dakika ya mwisho kuyafanya tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba yanafanyika. Kwa hiyo kama mtu tayari alishapanga ratiba zake na hakuweza kushiriki, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ya sababu nilizoziongea. Lakini pia tukisema yaweze kuwa na ladha, nani kakwambia mwaka huu hayajakuwa na ladha? Haya mashindano mwaka huu yamekuwa na ladha kushinda hata yaliyofanyika last time ambayo yalifanyika hapa hapa Tanzania. Yamekuwa na ladha kubwa na yamekuwa na ushindani mkubwa. Hata idadi ya magoli yaliyofungwa ni historia. Kwa hiyo yamekuwa na ladha zaidi, na mpira ni magoli. Kwa hiyo kusema hayana ladha, hapana. Niseme tu kwa wale ambao wanapenda timu zaidi kuliko mpira ndio wanaweza kusema hamna ladha.
Mashindano yanafanyika vizuri, lakini kuna baadhi ya timu zinaonekana zinashindwa kuja kushiriki haya mashindano. Sasa sio swali, labda ni kama ushauri, ulikuwa huoni haja sasa, kwa sababu tuna promote pia na soka la vijana, haya mashindano labda timu zinazokuja kushiriki zikawezeshwa zije na timu zao za vijana na wao wacheze haya mashindano, labda mechi za kutangulia, alafu baadaye ndio wacheze wakubwa, ili vijana nao kuwapa platform kwenye haya mashindano makubwa.
Sasa nikatae kwamba mashindano kuna timu iliyoshindwa kuja kushiriki hapa. Lakini sisi kama CECAFA tuna mashindano ya vijana. Na haya mashindano yamefanyika, hayajawahi kuachwa kufanyika. Yamefanyika kila mwaka, yanafanyika kwa vijana wa kike na vijana wa kiume. Na juzi CEO alizungumza, aliwapa ratiba ambayo inaonyesha kwamba tutakuwa na vijana wa kiume chini ya miaka 17 yatafanyika Uganda, lakini pia tutakuwa na ya vijana chini ya miaka 20 yatakayofanyika Tanzania na yatafanyika Tanga. Lakini pia mashindano ya under 23 na mashindano ya Champions yatafanyika Ethiopia. Kwa hiyo mashindano hayo sana sana la under 20 au under 18 wanawake, under 18 tulishacheza Tanzania Yale ya under 20 watoto wa kike ndio wamesema bado hatujatangaza kwamba yatafanyika wapi. Kwa hiyo usitoe sababu yoyote kwamba mashindano kuna timu haikuja. Lakini pia kama haikuja basi kama ameshindwa kuja basi tumpe mzigo aje na wa vijana. Sijui mliangalie hilo. Na tunaomba hebu turudi tuwe kama timu moja. Na Andrew, please fanya kazi yako kuhakikisha kwamba watu wanajua mashindano yetu ya CECAFA yanafanyika na tuwape taarifa ikiwezekana waweze kujua vizuri. Lakini sisi katika zoni za Afrika ambazo zinafanya mashindano ya vijana, sisi ndio tumefanya mashindano ya vijana vizuri zaidi. Na pia mashindano ya vijana yatakuwa yanafanyika, kwa mfano under 17 yatakuwa yanafanyika kila mwaka, kwa sababu tayari FIFA imesema mashindano ya under 17 World Cup yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Kwa hiyo yakifanyika kila mwaka World Cup under 17, ina maana na sisi lazima zoni zifanye, lazima CAF wafanye.
Any questions to